Info Channel. Subscribe now.
Toka enzi za mababu zetu walioishi enzi za utawala toka enzi za bibi yetu aliyeishi enzi za utawala kabla vitabu tafsiri fasiri mtue wa madhahabu Tanzanite iliyo adimu malisho ya majani kondeni kibichi. Oh, utamaduni wetu, oh, nyumbani kwetu, oh, utamaduni wetu, oh, nyumbani kwetu, oh, utamaduni wetu ni nyumbani kwetu. He utamaduni he utamaduni
Hiyo inaitwa Utamaduni kutoka kwa Andrew Ashimba, mtaalamu wa miziki ya namna hii. Mimi naitafsiri hivyo, ila wewe unaitafsiri mziki wa aina gani?
Mziki wa asili, mlindimo wa asili.
Mziki wa asili, mlindimo wa asili.
Ndio.
Ni muda gani upo kwenye kazi ya muziki huu?
Zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15. Ni kipi ambacho unasema unajivunia kutokana na miaka yote hiyo 15?
Najivunia kulitangaza taifa langu kupitia sanaa na utamaduni, na najivunia asili na hazina tulionayo kufikisha kote duniani kwa nafasi ambayo nimefanikiwa kuipata. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Mziki wa asili wenye milindimo ya asili, mara nyingi mnapiga kwenye hoteli kubwa, sehemu ambazo wanafika watalii, wawe wa nje wawe wa ndani. Unanyima nafasi kwa mashabiki wengine. Hii ni kwamba mziki huo unapendwa sana na watu wao, au kwa nini usifike na sehemu nyingine?
Muziki wa asili unapendwa na watu wa aina zote, rika zote. Unaweza ukasikiliza ukiwa na mtoto, unaweza ukasikiliza rika zote, mwanafunzi. Lakini majukwaa ambayo tumekuwa tukialikwa sana unakuta ni majukwaa ya watalii, watu ambao wageni wanatembelea nyumbani, na wao mara nyingi wanakuwa wanapenda sana asili ile ya eneo husika ambalo analitembelea, kwa sababu wao mambo ambayo hayahusiki na asili kwao wameshayachoka. Wanakuambia kabisa, bwana, sisi yani tunapenda sehemu ambazo zina mambo ya asili asili tu. Ndio maana unakuta tunaalikwa sana kwenye aina hizo za watu ambao wanakuwa kama wapo kwenye mahoteli wamekuja kutembea au wametembelea labda mbuga za wanyama, unakuta wanapenda asili zile asili kwa sababu ndio kila kitu.
Tunasikia watu nyinyi mnapata hela nyingi sana kutokana na mashabiki wengi kuwa watalii. Hilo lina ukweli kiasi gani? Pengine ndio maana nyimbo zenu hamzisambazi kwenye media.
Kwa mimi naona kiukweli sio kwamba tunapata pesa nyingi sana, lakini mimi nafurahi kupiga muziki kwenye sehemu ambazo zina watu wa aina tofauti tofauti wanatoka mataifa ya mbali, kwa sababu pale ni moja ya fursa kwetu sisi kuonyesha nini kipo katika nchi yetu, tamaduni zetu, lakini zinaleta fursa katika uchumi wa taifa, lakini mmoja mmoja katika uwekezaji. Mtu ambaye atapenda asili zetu katika masuala labda ya ukulima, asili ya ukulima, atapenda hali ya hewa, atakuja kuwekeza viwanda vya masuala ya kilimo, lakini pia kwenye masuala ya uwekezaji wa vifaa vyetu vya asili, kwa sababu tumepata changamoto mpaka sasa hatuna hata kampuni moja labda inatengeneza mazeze hapa. Unaona,
Hiyo inabidi mnunue nje,
inabidi mazeze tutengeneze wenyewe, na kama unavyojua hili gita limetokana na zeze, kwa hiyo hili asili yake ni zeze.
mtengeneze wenyewe. Gita ndo mnanunua nje, zeze ambalo linatoka nyumbani.
Kwa hiyo hii unaweza ukasema ni gita la nyumbani, sio la nje.
Kwa sababu hapo alichofanya tu ni mpini, na huu unaona hii ni mbao zetu hizi sauti.
Alafu zeze ni zeze, yani kuna kitu fulani itakuwa kimemisi hapa. Kutokana kule ni zeze ni zeze.
Zeze ni kwamba
Au hapa kimeongezwa kitu.
zinaongezeka tu sauti hizi. Hizi zinaongezeka kwa sababu hizi ukizipiga moja moja hizi ziko sita. Kwenye zeze zimeongezeka na zina aina yake ya kulia pia. Yaani usikivu wake. Unakuta hizi zinasikika hivi, lakini kwenye zeze zimeongezeka, zina usikivu pia tofauti.
Sawa, kupiga na kuimba ni kipaji ama ni jitihada zako tu mwenyewe?
Kipaji lazima kiwepo. Lazima kipaji kiwepo, alafu jitihada zinafuata.
Okay.
Lazima kuwe kuna kipaji.
Kikwazo gani kinakwamisha kazi zako?
Mimi kinachokwamisha mpaka sasa kwa kweli hakuna maeneo ya kupiga mziki wa asili hapa kwetu nyumbani. Yaani hili swala kwa kweli limekuwa ni tatizo, maana tokea Mwalimu Nyerere alivyotuachia eneo pale, lakini
Wapi hapo?
hapa posta hapa pembeni ya Serena, mwanzo ilikuwa inaitwa Movenpick hapa chini hapa pale underground.
Pale underground.
Lile eneo tuliachiwa na Mwalimu Nyerere, lakini imetokea tu ghafla lile eneo. Yani
Fanya shughuli nyingine. Maana tulikuwa tunaona hata kuna huduma za afya pale zilikuwa zinatolewa Tayoa na wengineo.
ndio, na pale ndio kuna sanaa ambazo zimefanyika pia ambazo zimewashangaza dunia nzima kutokea Tanzania, kama zile za kina Lulenga, zile za uchoraji wa kama katuni ambazo zinacheka, ambazo ziko tofauti tofauti, zimewashangaza dunia nzima kuijua Tanzania kupitia sanaa hizi. Na haya yote yametokea pale kwenye center ambayo tuliacha. Kwa hiyo kikwazo kikubwa kwa sasa hivi ni maeneo ya kufanyia muziki wa asili.
Pengine ndio maana mashabiki wengine wanashindwa kwenda kwenye mahoteli nini. Lakini kuna Urithi Wetu Festival. Unaizungumziaje hiyo?
Urithi Festival kwa kweli nawapongeza kwa kuianzisha, lakini mimi nachokiona kwenye Urithi Festival ni kwamba yani lazima kuwe kuna matamasha, kwa sababu unaposema urithi, urithi ni urithi ule ambao mmezaliwa nao. Huwezi ukasema urithi alafu pale wanakuja kupiga sanaa ambazo
Chako umekizalisha wewe.
wanapiga vitu ambavyo vimetoka mataifa mengine.
Mengine.
Kuta mtu alivyovaa, muziki anaofanya, alafu
Lakini wao wenyewe sio wanaonyesha urithi wao. Sasa wanaonyesha urithi wao.
wanaonyesha hapa kwetu
Kama Jam Festival. Kwanza ulishiriki kwenye Jam Festival?
kwenye Jam Festival sikushiriki, sikuwepo, nilisafiri.
Lakini ungetamani na ushiriki.
Ningetamani kushiriki. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba yani matamasha kama haya ni mazuri na yana lengo zuri, lakini kama ni tamasha ambalo linahusisha watu wa aina zote hata wa nje ambao wana culture zao ni sawa, basi yaanzishwe ambayo yanahusu asili.
Mpo wengi kiasi gani? Tunahesabia kuna Shimba, kuna Maembe, yani kuna unaona wachache wachache. Mpo wengi kiasi gani? Na wengine labda kwa nini hawatambuliki?
Babu, tupo wengi sana, kama mikoani ndo wamejaa huko, lakini wengine wanafanya tu sanaa kama kujifurahisha, kwa sababu yupo mazingira ambayo anaishi, yupo analima mashamba yake, anafanya shughuli tu za kilimo. Kwa hiyo sanaa yeye anaifanya tu kama kiburudisho tu, lakini sio kibiashara. Kwa hiyo unakuta kuwafikia wale watu imekuwa ni ngumu, au wao kusafiri kuja kwenye sehemu ambazo ziko kibiashara zaidi kama Dar es Salaam pia ni ngumu. Kwa hiyo tupo wengi babu. Chini wapo wanapiga marimba, mazeze, vijijini wengi.
Moja posti yako ilikuwa ni hii, mtoto. Mandevu Records wamefanya hii. Hii ni moja kati ya kibao chako, si ndio? Tulikuwa tunamzungumzia nini kwenye mtoto?
Mtoto tunamzungumzia kwa sababu nimesema kwenye mashairi, mtoto elimu akili, uzalendo taifa lako, timiza ndoto zako, nyamaza kulia. Kwa hiyo hii inaelezea kwamba mtoto yani yuko huru, lakini pia mtoto alelewe katika mazingira yenye maadili mema, kwa sababu inafika kipindi unaona mtoto hata mtaani anaongea lugha ambazo hazifai kwa wakubwa. Kwa hiyo unaona kabisa yale maadili Yanapotea. Lakini maadili yakipotea, ukirudi nyuma, ina maana ile mtoto akili inakuwa haipo tena kwa yule mtoto. Wakati mtoto anatakiwa awe mtoto akili, uzalendo ni taifa lake, na alelewe katika mazingira mema, sio ya manyanyaso. Kwa hiyo nimeelezea mambo mengi, kama unavyojua sisi wenyewe tumetokea utotoni.
Bwana Andrew Ashimba, sisi tunashukuru sana. Umeshakunywa kinywaji maarufu sasa hivi, Alkasus?
Hapana, sijawahi.
Umeshakusikia?
Nakisikia hicho.
Unakunywa watu.
Nakisikia. Lakini
Una mpango kidogo ujaribu siku moja.
mimi najua tu watu katika kujifikiria kutokea kwenye mitishamba ikawa inauzwa kwenye maduka ya unaambiwa dawa za asili. Sasa hivi watu wameanzisha, wanatengeneza, wanarahisisha kwa sasa sijui kwamba kinachoendelea ni kitu cha namna gani.
Watu wanywe. Kitu gani? Itabidi ujaribu basi. Ikiwezekana.
Mimi napenda sana chai, kahawa hizi napenda sana.
Ushakunywa Alkasusi wewe?
Gangana's Info Channel. Subscribe.